Ya Ukombozi TV tupo Tengeru. Kumbuka kwamba kongamano kubwa kabisa linakuja pale Sing'isi, ambapo ni kongamano la Operation Komboa Familia. Tunarudi tena pale, tunazungumza na watu mbalimbali. Habari kaka?
Salama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hebu tuambie, ulishawahi kusikia juu ya habari ya huduma ya ukombozi?
Ndio nasikia leo.
Unasikia leo. Sasa kama unasikia leo, tunataka tukwambie tu kwamba tuna kongamano kubwa kabisa pale Sing'isi ambako mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio atakuwa na kongamano Operation Rejesha Nyota za Familia. Itaanza tarehe 13 Jumatano ijayo mpaka Ijumaa. Tunakukaribisha sana na madereva wenzako.
Nashukuru sana.
Hebu pata nafasi pia ya kualika madereva wenzako kuhudhuria katika kongamano siku hiyo.
Nawaalika madereva wenzangu na waambia wakaribie kwenye mkutano, maana Mungu sasa hivi ndiye aliyebaki kama.
Asante kaka, pia tunakukaribisha pia kwa sababu kutakuwa na watu wengi, utatusaidia pia kuwafikisha pale kwa usafiri wako.
Sawa, hamna shida kaka, nitakuja.
Asante sana. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama ambavyo tumekuambia kwamba leo Jumatano tupo katika soko la Tengeru hapa. Kubwa zaidi ni kueneza Injili juu ya kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika wiki ijayo Jumatano kama leo itakuwa ni tarehe 13. Kumbuka kongamano hilo litafanyika pale katika uwanja wa Chama Kahawa maeneo ya Sing'isi, ndipo ambapo kongamano hilo la Operation Komboa Familia na Rejesha Nyota za Familia utakapofanyika. Hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu pia wa Huduma ya Ukombozi, tumekutana naye hapa Tengeru. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina mtumishi, habari ya leo.
Salama kabisa, kwa sauti tuweze kukusikia kule. Hebu tuambie kwanza tu, tumeona hapa tumekukuta huko na madereva bodaboda, unazidi kueneza Injili kuhusiana na kongamano hilo. Watu wamelipokeaje kongamano hilo?
Watu wana shauku sana kubwa ya kufika kwenye kongamano siku hiyo, lakini wanatamani, wengine mpaka wanasema ningekuwa na remote nikimbize siku ifike ile Jumatano ya tarehe 13 ingekuwa ni issue.
Ndio. Ndio.
Kwa watu nikwambie tu kwamba kwa watu wa Tengeru na watu wa Sing'isi wanalisubiria kongamano kwa hamu kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Wanalisubiria kwa hamu kubwa sana na imebaki tu siku kadhaa kuelekea Jumatano. Pengine sasa katika shuhuda mbalimbali ambazo umekuwa ukizipokea kwa watu kama hawa, kubwa zaidi tumeona kwamba wanasing'isi wanasema kwamba wamefurahia kwa kongamano hili kurudi tena pale Sing'isi. Pengine hujasikia shuhuda zozote watu wanazotoa walipofunguliwa katika awamu ya kwanza pale Sing'isi?
Shuhuda ni nyingi sana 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 mtumishi, kupitia huduma ya ukombozi.
Naam.
Kuna watu wengi walikuwa wamefungwa kwenye vifungo vya uchumi, watu wamefunguliwa, watu wengine walikuwa tasa wana watoto, watu walikuwa wamepigwa, wengine hawajajenga lakini wamenunua viwanja. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi sana. Kwa kweli ukisema uzichambue huwezi kumaliza.
Asante sana. Sisi tukuambie tu kwamba bado tunaendelea na safari hapa Tengeru kuhakikisha kwamba tunawajuza watu wa Mungu juu ya kongamano kubwa la wiki ijayo pale Sing'isi.
Amina mtumishi, amina, asante sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunavyoendelea na matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka hii ni Huduma ya Ukombozi TV, ni juu ya kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika pale Sing'isi katika viwanja vya Chama Jumatano. Zimesalia siku chache. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tupo katika soko la Tengeru hapa kuelekea Jumatano ijayo katika kongamano kubwa kabisa, kongamano ambalo litafanyika pale maeneo ya Sing'isi. Kumbuka kwamba ni kongamano Operation Komboa Familia na tunarudi tena Sing'isi. Tuko hapa Tengeru kuzungumza na watu wa Mungu wamejiandaje juu ya kongamano hilo ambalo litaendeshwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amina. Kwa sauti kidogo tuweze kukupata kule. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Amani Samuel kutoka Sing'isi.
Amani kutoka Sing'isi. Unatokea pale Sing'isi Amani. Ulikuwepo katika kongamano lililopita Amani?
Kweli sikuwepo karibu, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria.
Sasa kongamano linarudi tena wiki ijayo tarehe 13 mpaka 15. Umejiandaa kuhudhuria?
Kweli nitahudhuria mwanzo mwisho.
Utahudhuria mwanzo mwisho. Hebu alike na madereva bodaboda wenzako kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika kongamano la Jumatano kwa ajili ya kuja kufunguliwa na kurejeshewa nyota zao.
Amina, nitaongea nao pia, nitawahamasisha sana kuhudhuria kwa siku hiyo. Kwa hivyo litakuwa la siku ngapi?
Siku tatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Amina, amina. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tumekuambia kwamba leo Jumatano tupo katika ziara ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu mbalimbali kuelekea kongamano kubwa kabisa Operation Komboa Familia. Nakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Prophet Rabeli akiwa alisema kwamba safari hii anarudi Sing'isi kukomboa nyota za wanafamilia. Hakika leo tupo katika soko la Tengeru na tumeingia mpaka mgawani kuzungumza na watu mbalimbali, akina mama wakieleza ni kwa kiasi gani wamejipanga juu ya kongamano hilo. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shania Kitomali.
Shania, sauti kidogo.
Shania Kitomali, nimetokea Sing'isi, nafanya kazi Tengeru.
Kutoka wapi? Unafanya kazi Tengeru. Ulihudhuria katika kongamano lililopita?
Ndio, nilihudhuria kongamano lililopita Sing'isi ambayo ilikuwa inasema ukombozi wa familia.
Hebu tuambie, ulifunguliwa Shania, ulifunguliwa katika eneo lipi katika kongamano lililopita?
Kweli nilifunguliwa maisha yangu, niliona yani nimekuwa mwepesi sababu nilikuwa nimefungwa.
Shani anasema kwamba alikuwa amefungwa, lakini pindi kongamano hilo lilipofanyika kule Sing'isi, mtazamaji, amefunguliwa na sasa mambo yake yanakwenda vizuri, na leo tumetembelea hapa mgawani. Sasa mtumishi wa Mungu anarudi tena Sing'isi Jumatano ya tarehe 13 na anarudi huku akija kukomboa nyota za wanafamilia. Umejipangaje kumpokea nabii na kupokea kongamano kubwa hilo?
Yaani nimejiandaa cha kutosha, na muamini na muomba Mungu ili nizidi kukombolewa pamoja na familia yetu.
Hebu alike marafiki zako watatu ambao unatamani Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa uambatane nao kwenda katika kongamano.
Kwanza namkaribisha mdogo wangu anaitwa Rosie na Junior, namkaribisha rafiki yangu anaitwa Jennifer, mwingine namkaribisha rafiki yangu anaitwa Violet.
Asante sana, ubarikiwe na tukutane Jumatano ijayo hapo katika kongamano hilo kubwa kabisa ambalo ni kongamano Operation Komboa Familia na kurejesha nyota za familia. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji tunazidi kwenda door to door, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Kumbuka tupo katika soko la Tengeru na tumeingia katika mgawa huu. Mgawa wenu unaitwaje? Kwa mama nani hapa?
Mama Shania.
Kwa Mama Shani kwenyewe hapa tumeingia kwa ajili ya kuja kuzungumza. Wanasema wapo tayari kulipokea kongamano kubwa kabisa.